Tuhusisha wadau mbalimbali na
Siku tatu pekee
kuelekea katika tamasha hili ambalo wananchi kutoka mikoa yote ambayo yatafanyika katika uwanja huu wa Sabasaba hapa mkoani Njombe, lengo likiwa ni kuimarisha tamaduni za Kitanzania. Unakosaje sasa?
Naitwa Tito Lulandala, afisa utamaduni kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mkoa wa Njombe, siku chache zijazo kutakuwa na tukio kubwa ambalo ni tamasha la utamaduni la pili la kitaifa ambalo litafanyika pale katika viwanja vya Sabasaba. Litaambatana na matukio kadha wa kadha, ikiwemo kutakuwa kuna shughuli za ufunguzi siku ya tarehe 24, ambapo siku hiyo ya tarehe 24 asubuhi kutakuwa na marathon ama tunaita fun run. Ni kutembea na kukimbia kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ajili ya mashindano. Lakini kutakuwa kuna mashindano ya wasanii chipukizi ambayo yatafanyika pale katika viwanja vya Sabasaba, na vile vile kutakuwa na mechi za kandanda. Kutakuwa kuna mtanange wa aina yake pale kati ya mashabiki wa Yanga na Simba, lakini vile vile kati ya machifu na maveterani wa Njombe. Na siku hiyo jioni tutakuwa na usiku wa filamu ambapo filamu za harakati za ukombozi zitakuwa zikionyeshwa hapo katika viwanja vya Sabasaba. Siku ya tarehe 25, siku ya tarehe 26 kutakuwa kuna maonyesho ya urithi wa utamaduni, vyakula vya Kitanzania namna vinavyopikwa kutoka sehemu zote za nchi, vitakuwa vikionyeshwa pale. Wewe mama, wewe binti, wewe kijana, njoo uone jinsi ambavyo Wanyamwezi, watu wa Tanga, watu kutoka kanda ya Ziwa, watu kutoka Zanzibar, watu kutoka mkoa wa Pwani, watu kutoka maeneo mbalimbali wanavyopika na kuviandaa vyakula vyao ambavyo vinasifika duniani kote. Lakini vile vile kutoka kuna mashindano ya ngoma. Umeshawahi kuona watu wakicheza na fisi, umeshawahi kuona watu wakicheza na nyoka. Watakuwepo pale wakifanya maonyesho ya namna mbalimbali wakishindana katika matukio hayo.